Wakulima katika kaunti ya Nandi wanatakiwa kutafuta mimea mbadala ili kufunika ama kunufaika na kilimo. Hii ni kufuatia changamoto zilizokumbwa ama zilizowakumba wakulima hao wa mahindi kutoka maeneo hayo. Wakulima hao sasa wanapanda parachichi, kahawa, ndizi na chai ili nao waweze kujinufaisha na kilimo chao.
Kutokana na changamoto chungu nzima ambazo zimeweza kukumba wakulima wa mahindi hivi majuzi, kaunti ya Nandi kwa sasa imehakikisha wakulima wake wameweza kukumbatia mbinu mbadala za mimea.
Today we have issued 15,000 seedlings of avocado. We have also issued 300 tissue culture banana seedlings, and we have issued 200 kilograms of coffee seeds, and we have also issued checks worth 6 million to cooperatives. And all these are towards improving our agriculture sector. One of the seedlings we have given, as I've said, avocado, we are targeting to issue up to 50,000 seedlings every year for the next 3 to 4 years. We will be actually targeting to do up to 5,000 acres of avocado. And as a county, we are going to put in up to 200,000 seedlings of avocado, because avocado now has a huge market, and we are trying to also secure part of that market as a county.
Gavana wa Nandi Stephen Sang amewahimiza wakulima wake kujihusisha na upanzi wa mimea tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba wakulima wake wamepata faida kwa mimea tofauti tofauti kama vile kahawa, majani chai na hata parachichi.
We are pushing as a county government a diversification program. Away from just maize, we want to invest in tea, expand tea production in Nandi County. We want to expand coffee farming in Nandi County. We want to do macadamia, avocado, tissue culture bananas, because it is in diversification that these farmers can be able to succeed in ensuring that we make agriculture profitable.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi, jina langu ni Daniel.